Mfumo wa maombi na majibu yake. Nachotamani leo upate kuelewa au uweze kujua maombi yanakwendaje, lakini pia yanavyorudi yanarudije, kwa sababu watu wengi inawezekana tunaomba lakini hatujui maombi yanakwenda wapi, na yakifika hapo kitu gani kinatokea, na hata yanaporudi kama Mungu ameleta majibu huwezi kujua. Wakati mwingine unaweza usijue kama Mungu ameleta majibu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa badala ya kushukuru kwamba umekipata, ila unaanza kuomba tena ukizani kwamba hakijafika, kumbe kimefika. Kwa hiyo ninachotamani ni kupatie mfumo wa maombi na majibu yake. Na ninatamani leo nianzie mbinguni. Nenda kwenye kitabu cha Ufunuo 5. Natamani tuanzie mbinguni, tujue hali halisi ikoje huko, kujua hali ya mbinguni ikoje, na hasa kwa ajili ya habari ya maombi. Ufunuo 5. Kitabu cha au Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 5, na naomba nisome ule mstari wa 4 hadi wa 8. Kuna habari hapo ambazo Yohana anaandika juu ya hali iliyoko mbinguni. Na ukianza kwa mfano ule mstari wa 4 utaona Yohana anasema, nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie. Tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Nikaona katikati ya kile kiti chake, kiti cha enzi, na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee, mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Mstari wa 7 anasema hivi, akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi katika kiti cha enzi. Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele zake mwana kondoo, kila mmoja ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anaandika kile ambacho Mungu alikuwa anamuonyesha katika mafunuo, hali iliyoko mbinguni, na anaeleza uwepo wa malaika, anaeleza uwepo wa wazee 24, anaeleza uwepo wa wenye uhai wanne, lakini pia anaeleza habari, ukianzia milango ya mwanzoni utaona habari ya uwepo wa maserafi ambao wamekaa juu ya kiti cha enzi, wanazunguka juu ya kiti cha enzi wakiendelea kumsifu Mungu. Na kwenye hicho kiti cha enzi ndipo ambapo Mungu amekaa. Lakini hapa kwenye mstari wa 4 anasema nikalia. Sababu za Yohana kulia zilikuwa ni kwa sababu hakuonekana mtu ambaye alikuwa tayari, sio aliyepo juu ya nchi wala mbinguni, aliyekuwa tayari kwa ajili ya kukifungua kile kitabu. Na ukianza kufuatilia kile kitabu unagundua kabisa ni kile kitabu ambacho kwa ajili ya kutolea hukumu, tungesema ni kitabu cha hukumu, lakini hakuonekana mtu. Kwa hiyo Yohana anasema yeye akaanza kulia, na kinachomliza ni kwa sababu hakutokea mtu mwingine. Sasa anaeleza kwamba kuna mzee mmoja kati ya wale wazee 24 akaenda akamwambia Yohana, usilie, kwa sababu hicho kitabu yupo ambaye anaweza kukifungua, ambaye yeye ni Yesu kabila ya Yuda. Anasema yeye ameshinda ili awe na uwezo wa kukifungua hicho kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka yake, uwezo wake ni kwa ajili ya kukifungua hicho kitabu. Sasa kitabu ni cha hukumu, nielewe vizuri. Kitabu ni cha hukumu na kimechukuliwa mikononi mwa yule aliyepo kwenye kiti cha enzi, yani Mungu Mwenyezi. Kimechukuliwa pale kwa ajili ya yeye kukifungua. Sasa anasema wale malaika wamezunguka lakini pia wamebeba vitasa, wamebeba vinubi kwa ajili ya kuimba, lakini pia wamebeba vitasa ambavyo vina manukato, na Biblia inasema hayo manukato ni maombi ya watakatifu.
Tafsiri yake ni kwamba tunapoomba mahali hapa au popote unapokuwepo, kuna malaika ambao wanakuja kuchukua maombi ulio nayo. Na ukienda kwa mfano kwenye Zaburi utaona namna ambavyo Biblia inasema malaika wanakuja kama na kitu mfano wa bakuli. Unakuja unavyoyaomba yale maombi, wanayajaza, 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 wanayajaza. Ukimaliza yale maombi wanayabeba, wanayapeleka mbinguni. Wakifika pale mbinguni wanakaa naye, wanazunguka. Hapa anasema malaika 7 wamekaa na vitasa 7, ina maana kila mtu ana malaika wake hapa. Malaika kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hivyo tu, akishafika pale mbinguni na yale maombi yameenda kuomba pale haki mbele za Mungu. Mfano umeomba jambo la uchumi. Kwa mfano kama leo tunapoomba habari ya uchumi wa kanisa. Unapoomba hilo jambo kwa Mungu, maanake unaomba haki ya kuwa na uchumi mzuri katika kanisa. Sasa malaika anafika pale akiwa na hayo maombi, lakini hukumu au majibu ya hayo maombi yapo kwenye kile kitabu cha hukumu. Kwa hiyo ili uyapate lazima atokeze Yesu ambaye atakifungua kile kitabu cha hukumu, alafu ile hukumu isome kwamba huyu kwa maombi haya na kwa mwongozo huu alichokifanya anastahili kupokea au hastahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukishagundua namna hiyo unaanza kuelewa kumbe mfumo na mtiririko mzima wa maombi yako yanaenda katika namna hiyo. Na kupitia hii habari tunaweza tukawa tunajifunza mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni kwamba Yesu alitununua ili tuwe wafalme na makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza, lazima uelewe na ukumbuke, usije ukasahau. Yesu alitununua ili tuwe wafalme na makuhani. Na hili unalipata hapa hapa kwenye hii Ufunuo 5. Sasa tuanzie ule mstari wa 9 hadi wa 10. Unaona kitu ambacho kimetokea, kwa sababu alipotokea tu kukifungua kile kitabu cha hukumu kwa ajili ya kujibu yale maombi ya watakatifu ambaye alibebwa na wale malaika, unaona namna ambavyo wanaimba wale malaika. Anasema nao waimba, Ufunuo 5 mstari wa 9 na ule wa 10, anasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako. Angalia, anasema watu wa kabila na lugha na jamaa na taifa. Ukiendelea mstari wa 10 anasema ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana umiliki juu ya nchi umepewa, kwa sababu Yesu alipokufa msalabani, na hapa kama mwanakondoo anasema alichinjwa, lengo lake apate ile nafasi ya kufungua kile kitabu. Lakini si hilo tu, alikununua na wewe kuwa mfalme, lakini pia alikununua wewe kama kuhani. Sasa tuache ile ya ufalme kwa sababu ile inahusisha habari ya umiliki. Tubaki hapa kwenye ukuhani ili uelewe vizuri. Anapozungumza habari ya kuhani, anamzungumzia mtu ambaye atasimamia kusudi lake. Na ukianza kuangalia kuna mambo ambayo utagundua kwamba kama Mungu amekununua wewe kama kuhani, ina maana lazima uwe unasimama kufanya kazi kama kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Ukishagundua namna hiyo, unaweza ukaelewa maana nini anavyosema yeye Yesu ni kuhani mkuu. Na wewe unajijua kabisa wewe ni kuhani, ina maana unaambatana na yeye aliye kuhani mkuu kwa ajili ya jambo la kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukishafika wakati namna hiyo, unaanza sasa kujikubali ndani yako, kwa sababu kama Yesu amekununua kuwa kuhani, manake ujasiri ndani yako unaongezeka. Hauendi kwenye maombi ukiwa dhaifu, hauendi kwenye maombi ukiwa mnyonge, unajijua kabisa, oh, mimi Mungu au Yesu ameninunua kuwa kuhani. Kwa hiyo unapoingia katika maombi, kama kubomoa unabomoa kisawasawa, kama kuharibu unaharibu kisawasawa, kwa sababu wewe ni kuhani, wewe sio mtu dhaifu, wewe sio msharika wa kawaida. Wewe Mungu amekununua na amekuchagua kuwa mfalme na kuhani ili uweze kumiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana una mamlaka ya namna hiyo. Unapoenda mbele za Mungu usiende kwa hofu kwamba sasa labda tu naomba. Ikifika muda wa kukemea, kemea kweli kweli. Ikifika muda wa kuharibu, haribu. Yeremia alipoitwa akamwambia, mwana nimekuita, akasema mimi mdogo. Akamwambia usiseme mimi mdogo, nilikujua. Inawezekana wewe ndio umeokoka mwaka huu, inawezekana umeokoka mwezi huu, hata kama uliokoka jana, hata kama umeokoka leo, Yesu ameshakununua kwa damu yake na ameshakukubali kwamba wewe ni kuhani. Kwa hiyo fanya kazi ya kikuhani kuhakikisha kusudi la Mungu linatimia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende jambo la pili. Kuhani hutambua uwepo wa ufalme wa makuhani. Kuhani hutambua uwepo wa ufalme wa makuhani.
Kuhani hutambua uwepo wa ufalme wa makuhani. Kutoka 19 mstari wa 5 na wa 6, ila muhimu zaidi ule wa 6 ambao nautafuta kwa hili somo. Kuhani hutambua uwepo wa ufalme wa makuhani, lakini tuangalie kitabu cha Kutoka 19 mstari ule wa 6. Sasa kuna kitu pale, kwa sababu ule mstari wa 5 anaeleza namna ambavyo kama watasikia au tutasikia na kuitii sauti yake kweli kweli na kulishika agano lake. Na ule mstari wa 6 anasema nanyi, Kutoka 19 mstari wa 6 anasema nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Ukiendelea hapa unaona ni maagizo ambayo Mungu alimwambia Musa akawaambia wana wa Israeli. Anasema nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ile ya kwanza ilikuwa inazungumza habari ya wewe kujijua kama kuhani binafsi, wewe kama wewe. Lakini hii ya pili inalenga kukukumbusha ya kwamba kama kuhani lazima utambue uwepo wa ufalme wa makuhani. Tafsiri yake, tunaposema ufalme wa makuhani tungetumia lugha nyingine, tungesema ni serikali ya makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema serikali, maana yake labda tuna rais, kuhani rais, au kuna makuhani wale makamu wake, kuna mawaziri makuhani, wabunge. Sasa tutumie lugha ya kibiblia ambayo huwa inatambua uwepo wa kuhani mkuu, lakini pia kuna makuhani wale wengine. Kwa mfano katika Agano la Kale ilikuwa katika eneo linaitwa patakatifu pa patakatifu, tungesema kuanzia eneo hili kwenda mbele, huko anaruhusiwa kuingia kuhani mkuu peke yake, na hapo palikuwa pia pana pazia ambalo limefunika, hamtamuona, ila akishaingia ndo basi mnamsikilizia mpaka atoke tena. Na hapa katikati pia kulikuwa kuna makuhani wale wa kawaida, alafu huko ndo wanakuwepo watu wengine wa kawaida. Lakini nachotaka utambue kwamba kuhani lazima utambue uwepo wa makuhani wengine. Maana yake nini? Maana yake lazima uheshimu nafasi zao. Huwezi kuwa kuhani alafu kadharau makuhani wengine. Ukiona mtu kuhani labda ni muombaji alafu anadharau waombaji wengine, jua yeye mwenyewe hajajitambua kama kuhani. Kwa sababu kuhani anatambua uwepo wa makuhani wengine. Huwezi kusema wewe ni muombaji alafu unadharau viongozi wako. Huwezi kusema wewe ni muombaji alafu unadharau waombaji wenzako. Hata kama ni mdogo kwa cheo kuliko wewe, lazima utambue kwa nafasi yako. Na ndio maana Paulo akaandika akasema sisi sote tu viungo katika mwili wa nani? Wa Kristo. Manake katika maombi haya tu viungo. Kuna wengine ukienda kwa mfano Paulo alizungumza vitu vigumu. Hebu twende Wakorintho wa kwanza 12. Ngoja tusome hii. Utaelewa manake nini, kwa sababu watu wengi sana wakishafikia hatua ya kuwa waombaji, labda kwa namna fulani Mungu anawajibu, wakiomba Mungu anatenda, kiburi kinaanza. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa, tuanze ule mstari wa 12, anasema kitu pale. Anasema maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, na mwili ni mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Anaanza kuzungumza habari ya Kristo na mwili na viungo vilivyopo ndani yake. Ukienda kwa mfano ule mstari wa 17 na wa 18 anasema hivi, kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia? Umeona hilo swali? Kama waombaji wote hapa tukawa tuna macho, tutakuwa tunasikiliza kutoka kwa nani? Lazima atokee mtu ambaye atasimama kusikia, atakuwepo, awepo mwingine wa kwa ajili ya yeye kuona. Mungu awe anamuonyesha, afu anatuambia jamani, nimeona hiki, jamani, nimesikia hiki. Awepo wa kusikia, awepo mwingine wa mikono kwa maana ya utendaji, lakini awepo mwingine kwa maana hiyo mikono kwa maana ya kutoa karama za uponyaji na nyingine. Sasa Mungu ametuweka namna hiyo kama viungo vya mwili wake. Lengo lake ni kutupatia nafasi tuheshimiane katika huduma na vipawa ambavyo ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Manake Mungu amekuweka hapo, una nafasi fulani, Mungu amekufundisha kitu fulani, kila ambacho unaweza, kuna mwingine hawezi. Sasa ndio umsaidie hapo. Sasa sio ndo unaanza kumtenga, kwa sababu mimi naomba. Mara wengine wanafika mahali akiwa ndo ananena kwa lugha ndo kabisa ndo anasahau na wengine kabisa na anadharau wale ambao wananena wasionena kwa lugha, akidhani kwamba ndo kiwango kingine fulani.
Ni Mungu tu amekufundisha katika namna hiyo, na wengine amewapatia karama kwa nafasi zao. Na ndio maana inawezekana wao wanacho kitu ambacho wao wanacho wewe huna, lakini pia wewe ulicho nacho wewe wao hawana. Kwa hiyo ndo tunategemeana kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa anaposema ufalme wa makuhani lazima utambue, oh, kuna mwingine yupo juu yangu, lakini kuna mwingine yupo chini yangu, lakini wote lazima twende katika hii safari moja kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu na mapenzi ya Mungu yanatimia katika ile kazi tunayoiendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo lazima uwajali na uwatunze wengine. Na hapa kwenye kuwatunza, wewe unawaombea hata wengine. Ukishakuwa muombaji usiishie tu kujiombea wewe. Kati ya vitu Mungu amenifundisha vya ajabu sana ni kuwaombea wengine. Yaani huwa nasikia mzigo, yaani bora huwa najisahau hata mimi wakati fulani kujiombea. Mpaka wakati fulani nasema Mungu, wakati unamkumbuka yule na mimi nikumbuke. Yaani kati ya vitu vizuri ni kuombea wengine. Sasa wengi huwa tunaishia pale. Unajua tafsiri ya kumwombea mwingine iko hivi. Unapomwombea mwingine abarikiwe, zile baraka, kwa sababu wewe ndiye uliyeomba, yale maombi ya watakatifu yakishafunguliwa yamejibiwa, majibu yale yanarudi kutoka kwa malaika. Malaika analeta kwa wewe uliyeombea. Bwana Yesu asifiwe. Anakuletea wewe uliyeombea. Kwa hiyo zikishafika kwako ndio zinagawanyika kwamba nilimwombea huyu apate uchumi wa kiwango cha 20,000. Lakini Mungu kwa sababu anaona huyu anastahili uchumi wa 100,000, akileta 100,000 maana yake kitakachofuata mimi nitachukua kinaletwa kwangu kwanza. Kwa hiyo ule uchumi mimi napokea nikifaidika ndani humo humo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna lugha nitatumia lakini naona nitumie kufaidika ndani humo humo. Kwa sababu gani? Usije ukadhani kwamba kuombea wengine ni kula hasara. Wengine Mungu anawekea mizigo ya kumwombea mtu. Yaani anakulazimisha wakati fulani hata kufunga kwamba ukae kila siku muombee mtu fulani. Yaani amefanya kosa mwingine, siku hiyo wewe ukae kumwombea toba tu. Na ndicho ambacho makuhani walikuwa wanafanya. Makuhani walichokuwa wanakifanya, wanaingia mbele za Bwana kujitakasa kwanza wao, walikuwa wanajitakasa wao siku tatu kabla. Niliwahi kusema mahali hapa, nikasema sijui kama makuhani wa sasa hivi wanafanya hivyo au tunafanya hivyo. Kwa sababu siku tatu kabla ya ibada, kama ni Jumapili ibada, ina maana siku tatu kabla ujitakase kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, alafu ndio Jumapili uingie katika ibada. Na lengo la kuingia kwenye ile ibada ya Jumapili baada ya kujitakasa wewe, uwatakase na watu. Sasa fikiria huo mzigo wa kuwatakasa watu unakuwa mzito kiasi gani? Wa makuhani wengine walikuwa wanapoteza hata maisha wakiwa patakatifu pa patakatifu. Wakiingia vibaya kule hawarudi tena. Na ndio maana wengine walikuwa wanafungwa kamba, alafu wale makuhani wa kawaida wanakuwa nayo ile kamba kwa ajili ya kukaa, wakiona kama hatoki wanamvuta ile kamba wagundue kama yupo, anatikisa kama mguu, kama bado nipo, wanaendelea na huduma. Lakini kuna wengine walikuwa wanapotea kabisa. Sasa niambie, je, huo mzigo unaweza kuubeba? Lakini ndio vizuri, kwa sababu ndio kazi yako kuhani, kujipatanisha kwanza wewe na Mungu, lakini pia kutoa nafasi ya watu wengine kupatana na Mungu kupitia wewe. Na ndio maana Biblia inasema ndani yetu tumewekewa neno la upatanisho, lakini pia tumewekewa karama ya upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Utaelewa na maana yake nini? Twende jambo la tatu. Kazi mojawapo ya kuhani. Jambo la tatu. Kazi mojawapo ya kuhani ni kudumu katika kuomba. Kazi mojawapo ya kuhani ni kudumu katika kuomba. Kazi mojawapo ya kuhani ni kudumu katika kuomba. Twende kitabu cha Waebrania na tuangalie ule mlango wa 7 mstari wa 22 hadi 25. Waebrania mlango wa 7 mstari wa 22 hadi 25. Kama unatamani kujifunza mambo ya ukuhani yalivyo, soma sana kitabu cha Waebrania, waraka kwa Waebrania, kwa sababu kinaeleza mambo ya kikuhani yalivyo. Wakati fulani kinamueleza Yesu kama kuhani mkuu, na wakati fulani kinaeleza anachokifanya huko mbinguni, na hasa hichi ninachokuambia Waebrania 7 ule mstari wa 22 hadi 25, utaona aliyeandika hichi kitabu anasema hivi: basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Tena wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae. Mstari wa 24 anasema, bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. Naye kwa sababu hii Aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Ili awaombee. Yesu yu hai siku zote ili atuombee. Na hapa nimekwambia kazi mojawapo ya kuhani ni kudumu katika maombi. Katika ulimwengu wa roho tunafahamu kwamba mbinguni kulivyokaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu, mkono wake wa kuume yupo Yesu Kristo. Lengo la Yesu kukaa pale ni kuhakikisha anatuombea kila siku, usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana yupo anayetuombea. Sasa nibaki kwanza hapa kabla sijapandisha huku kwenye yeye kutuombea. Kazi mojawapo ya kuhani ni kudumu katika maombi. Na ndio maana hata kule kwenye alipokuwa anaeleza kwenye kitabu cha Kutoka kwamba nanyi mtakuwa ufalme wa makuhani, alikuwa anaita wana wa Israeli wote kwa ajili ya kuanza kuwa waombaji. Na hapa nikakwambia kazi mojawapo ya kuhani kuomba, kwa sababu huo upatanisho huwezi kufanya upatanisho kimya kimya kibubububu tu ukasema wapatane kibububu. Lazima uwe unadumu katika kuomba. Lakini kama una jambo ambalo unataka kubadilisha, na hapa umeambiwa kwamba wewe ni kuhani unayemiliki juu ya nchi, lazima uombe mbele za Bwana. Unajua kabla ya dhambi, niwaambie hichi kitu. Kabla ya dhambi maombi hayakuweko. Ilikuwa ni kama unataka jambo kwa Mungu linatokea tu, tena unaweza ukasema mbele za Mungu afu likatokea tu, ukalisema tu kawaida. Lakini maombi yamekuja baada ya dhambi, yani dhambi imetokea ukuta ambayo mtu akitaka jambo kwa Mungu lazima atume barua ya maombi kwa Mungu, alafu Mungu naye atujibu kwa barua hivyo hivyo ije huko. Hayaji moja kwa moja kama zamani. Na ndio maana Biblia inasema kabla ya pale Mungu alikuwa anaweza akatembea tu kwenye bustani ya Eden, anakuja tu, anapiga piga tu kama mluzi, anaingia, Adam uko wapi? Anakuita, mnazungumza, mnafanya mnachofanya basi. Lakini baada ya dhambi maombi imekuwa kitu cha lazima ambacho mtu akihitaji jambo lazima aende mbele za Mungu. Kama sio yeye, basi ainuke muombaji mwingine ambaye ataomba badala yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ugundue kwamba kama mimi ndiye kuhani ninatakiwa kudumu katika kuomba. Yesu kila siku usiku na mchana, pamoja na kwamba anatuandalia makao huko mbinguni, lakini kila siku amekaa katika kiti cha enzi cha Mungu kupokea na kutuombea sisi. Na ndio maana unapoomba, malaika akiyachukua yale maombi anayapeleka kwa Mungu. Akishafika pale, kabla ya Mungu hajajibu, Yesu anayaombea, anayakagua, anajua maombi haya yamekuja kwa mfumo huu, anayakagua. Mungu anapotaka kuyajibu anamuuliza Yesu kama je, huyu mtu amekukubali kwamba wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Yesu akisema ndio, anauliza swali la pili, hicho alichokiomba anastahili kupokea na anastahili kupokea kwa wakati huu. Yeye kama anajua kwa namna ambavyo upo, namna ulivyo, anajua kabisa huyu anastahili kupokea, au anaweza kusubirisha baada ya muda, au anakwambia kwa sasa hiki kitu asipokee kwanza, atapokea kwanza hiki. Ndivyo ambavyo maombi yanatokea. Kwa hiyo maombi tena yanatumwa, yale majibu yakitoka yanashuka kwa Roho Mtakatifu na kwa njia ya malaika unaletewa hayo majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukumbuke mambo mawili ya msingi hasa katika maombi haya ya mfungo siku 21. Jambo la kwanza, wewe ni kuhani, hivyo jipatanishe na kuwapatanisha wengine na Mungu. Wewe ni kuhani, hivyo jipatanishe na kuwapatanisha wengine na Mungu. Ukisoma katika maandiko anasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo nini? Mtakatifu, si ndio? Maana yake Mungu anahitaji tuwe watakatifu kabla ya kuomba, na ndio maana maombi yoyote yale anza unavyoanza, lakini swala la kuanzia pale pa kuanzia, swala la toba ni la lazima kuanzia pale mwanzoni. Kwa sababu huwezi kumwomba Mungu aliye mtakatifu alafu wewe ni mdhambi alafu kategemea kupata majibu kutoka kwa mtakatifu. Haijawahi kutokea kitu cha namna hiyo. Na ndio maana makuhani walikuwa wanalazimika kujitakasa wao siku tatu kabla ibada yoyote ile walikuwa wanajitakasa. Na ilitokea hata kwenye familia hivyo hivyo. Alikuwa lazima ainuke mmoja wapo asimame kwa niaba ya kuhani afanye kama wana ibada za kifamilia itokee hivyo ya namna hiyo. Lakini kwa hiyo ninachokumbusha, wewe ni kuhani, hakikisha unajipatanisha kwanza wewe, lakini baada ya hapo uwapatanishe na watu wengine. Usiache tu watu wanapotea, wanapoteza uhusiano wao na Mungu. Lakini jambo la pili, katika maombi yao ya mfungo au ya aina yoyote yale, omba kwa misingi ya Agano Jipya. Omba, jambo la pili la kukumbuka, omba kwa misingi ya Agano Jipya. Kwa nini? Kwa sababu Agano Jipya ni agano bora kuliko Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa mfano kile kitabu cha waraka kwa Waebrania kinaweza kina baadhi ya sifa kinazieleza juu ya tofauti ya Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa nini nasema ni agano bora? Kwa sababu lilikuwa ni kama kivuli. Agano la Kale lilikuwa lina msingi juu ya damu za wanyama, lakini Agano Jipya lina msingi juu ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Damu za wanyama zilikuwa zinafunika dhambi, lakini damu ya Yesu inatakasa kabisa, hazikumbuki tena. Agano la Kale lilikuwa linaanzia nje, lakini Agano la Kale linaanzia ndani. Agano la Kale kama ndo unafunga, ilikuwa Mungu anaangalia nje umeacha kufanya nini. Kwa mfano habari ya kufunga ilikuwa ni kwamba unaacha kula, lakini pia unavaa magunia kabisa, gunia kabisa, lakini pia haukai tu mahali unapotaka kukaa, unakaa mahali penye majivu. Unaenda unakaa hapo. Na ndio maana tuna ile Jumatano ya majivu, ishara ya unyenyekevu wa hali ya juu. Na baada ya pale Mungu akishaona umefanya hayo yote ya nje, ndio anaangalia ndani yako kuna nini. Akishagundua ndani yako kwamba umemaanisha kile unachokifanya, ndio anakupatia ya majibu ya yale ambayo unayaomba. Lakini Agano Jipya linaanzia rohoni. Kwa tafsiri rahisi ni kwamba ni bora kufunga roho kuliko kufunga mwili. Bwana Yesu asifiwe. Baadhi ya watu niliwaambia hichi kitu nikasema kuna tofauti ya kufunga roho, lakini pia kuna tofauti ya kufunga mwili, lakini kuna tofauti ya kufunga nafsi. Kwa hiyo kuna kufunga kwa aina ngapi? Kuna kufunga kwa aina ngapi jamani? Na naomba nikupitishe kidogo hapo kwa sababu wengi inawezekana tulikuwa tufahamu. Twende kwenye Zaburi. Zaburi ya 33. Nataka nikuonyeshe tofauti ya kufunga katika namna hizo tatu, kwa sababu inawezekana tunafahamu kwa kiwango na Mungu anatamani atuingize ndani zaidi, tufahamu zaidi. Tuanzie Zaburi ya 35 mstari ule wa 12 na 13. Zaburi ya 35 mstari wa 12 na 13. Zaburi ya 35 mstari wa 12 na 13. Tunaweza tukaona kitu pale. Zaburi ya 35 mstari wa 12 na wa 13 anasema hivi. Natamani upaone kwa sababu ya hasa umuhimu wake, kwa sababu wengi inawezekana hatujafahamu tofauti yake ilivyo. Zaburi ya 35 mstari wa 12 na wa 13 anasema hivi: wananilipa mabaya badala ya mema, hata nafsi yangu ikaingia ukiwa. Umeona tatizo lililoko ni kwamba nafsi ina ukiwa. Sasa kwa sababu kinachotibiwa ni nafsi, angalia ule mstari wa 13 anasema hivi: bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga. Umeona hiyo? Nalijitesa nafsi yangu kwa kufanyaje? Ina maana huyu jamaa aliyekuwa anaandika hii Zaburi, yeye matatizo aliyokuwa nayo au haja iliyokuwepo, changamoto iliyokuwepo ilikuwa kwenye nafsi yake. Kwa hiyo akaamua kufunga. Na hapa alifunga nafsi. Nielewe vizuri. Alifunga nini? Kufunga nafsi kupo hivi. Unaposema umefunga kitu, manake unakizuia hicho unachokitaka kisipate kile inachokula. Nafsi inakula kwa njia mbili. Nafsi inakula kwa kuona, lakini pia nafsi inakula kwa kusikia. Unapoambiwa na Mungu ufunge nafsi, kuna mambo ambayo Mungu anataka usisikilize hiyo siku, lakini pia usitazame hiyo siku au kwa huo muda ambao Mungu anakuongoza kufanyaje, kufunga. Na ndio maana huyu kwa sababu ya maumivu ya nafsi, unajua nafsi kinachofanyaga iumie ni kwa sababu ya mambo hayo ya kusikia. Unakuwa mwombaji siku mbili tatu, anakusema we mwenyewe mwombaji hauna hata nguvu. We mwenyewe mwombaji, na wakati fulani waombaji tunadharauliwa sana. Ukisemeshwa tu mawili matatu kwa sababu ya namna unavyosikia kulingana na maeneo ambapo unatembea, unakata tamaa ya kuomba. Sasa siku hiyo Mungu anakuambia funga nafsi, maanake usiende kwenye hilo eneo ambako utasikia hicho kitu. Labda siku ambayo Mungu anakuelekeza kufunga nafsi pia anaweza kukuzuia kutazama baadhi ya vitu. Inawezekana umewahi kuelekeza kufunga kwamba siku hiyo usisikilize labda redio au usisikilize mziki. Unaweza kawa ni mziki wa dini mzuri kabisa, lakini siku hiyo Mungu anakuambia acha, usisikilize hiyo.
Nisikilize mimi huku, au anakuelekeza vitu fulani vya kusikiliza. Na inawezekana ukielekezwa kufunga nafsi, kama ulikuwa mpenzi mtazamaji wa TV, unashangaa hiyo siku huna hamu kabisa. Ukishaona tu namna hiyo, jua siku hiyo Mungu anakuelekeza kufunga nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna kufunga katika roho. Twende Zaburi hiyo hiyo ya 69. Kuna kufunga katika roho. Zaburi ya 69 ule mstari wa 10. Utaona anaeleza pia kwenye Zaburi ya 69 mstari wa 10. Anasema hivi, Zaburi ya 69 mstari wa 10 anasema hivi: nilipolia na kuiadhibu roho yangu kwa kufunga, ikawa laumu juu yangu. Nilipolia na kuiadhibu roho yangu kwa kufunga. Huyu anafunga roho. Anasema ameiadhibu roho yake kwa kufunga. Ina maana ameamua kufunga kuwe adhabu ya roho yake. Na alifunga katika namna hiyo. Kufunga roho tafsiri yake nini? Roho inapenda kujiongoza yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Roho inapenda sana kujiongoza yenyewe. Sasa Mungu akishakuongoza siku hiyo kufunga katika roho. Naposema kufunga katika roho maana yake ufunge roho yako. Siku hiyo roho yako isijiongoze yenyewe, iwe chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Manake siku hiyo hautajiongoza wewe. Roho Mtakatifu ndo ataanza kuongoza. Haya, sasa hivi usikae hapa, kaa pale. Hata kama ni pazuri kiasi gani, Mungu anakuambia usikae hapa. Ndio maana wengine utaona wanasema tunaongoza tunaenda mlimani, manake hawakai hata kama ni kanisani. Mungu anaweza kaongoza wasikae kanisani, waende labda nyumbani. Au kama ni nyumbani anaweza katolewa pale aende mahali pengine. Na ndio maana Biblia inasema Roho alimuongoza Yesu nyikani kufunga. Ina maana Yesu hakujitakia tu kwenda nyikani, ila Roho Mtakatifu ndiye aliyemuongoza kwenda wapi? Nyikani kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani uelewe hii siri, kwa sababu watu wengi ukimwambia tuna maombi ya kufunga siku 40, anashtuka, anaanza kuwazia mwili kwamba hivi mwili itakuwaje? Anadhani tu kufunga katika mwili ndo basi. Kuna kufunga nafsi, kuna kufunga roho, lakini pia kuna kufunga mwili. Sasa hii ya mwili wengi ndio tunafahamu, kwa sababu mwili unakula kwa njia tatu. Unakula chakula, lakini unataka maji, lakini pia unapenda usingizi. Na wengi hapa kwenye chakula, kwenye maji, Mungu anaweza akakuongoza siku hiyo ufunge mwili. Lakini katika kipengele cha usingizi tu, Mungu anaweza kukuzuia siku hiyo, badala ya kulala ukae uombe, badala ya kulala ukae unasoma neno la Mungu, badala ya kulala ukae unaimba, kwa sababu kuna kufunga ili umwimbie tu Mungu. Yaani kuna wengine, kwa mfano katika Agano Jipya utaona katika sasa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume walifunga kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada tu. Wanafunga kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada tu. Wengine walifunga kwa ajili ya kuomba, wengine wanafunga kwa ajili Mungu anakuongoza kwa ajili ya kuimba, Mungu anakuongoza labda kufunga ili usikilize maelekezo. Na ndio maana mwingine Mungu anaweza kumuelekeza kaa saa hizi uandike usiku kabisa, wengine wamelala, lakini unakaa unaandika unaandika unaandika, ukimaliza unashukuru unalala kwa maelekezo ambayo Mungu atakupatia. Na wengine Mungu amewaelekeza kufunga usiku, lakini mmekataa. Twende kitabu cha Danieli 6. Danieli 6 mstari wa 18. Na kuonyesha tu baadhi ya mambo hasa hasa kwenye kipengele cha kufunga, kwa sababu wengi inawezekana likawa jambo jipya kwetu, lakini sasa naona unaanza kuwa mwenyeji sasa. Danieli 6:18. Na kusubiria hivi ili upate nafasi ya kusoma mwenyewe. Yaani unaposoma wewe uwe unanifuatisha hiyo mistari. Kwa sababu nikikusomea hapo utasema alisemaga, lakini wewe hujaona. Natamani wewe unaiona, lakini pia kama unaandika andika pia. Danieli 6:18. Kisha hiyo Danieli 6:18 inasema, kisha mfalme, huyu mfalme alikuwa anaitwa Dario. Dario. Anasema kisha mfalme akaenda nyumbani kwake akakesha usiku kucha, akafunga. Sema akafunga. Huyu mfalme anasema akaenda nyumbani mwake akakesha usiku kucha akafunga. Sasa angalia mfungo wake ulivyokuwa. Anasema vinanda havikuletwa mbele yake. Maana yake Mungu alikuwa anamuongoza afunge nafsi, kwa sababu nimekwambia nafsi inakula kwa kusikia, si ndio? Mungu anamuelekeza kwamba nafsi yako isiletewe shida, kwa sababu hivyo vinanda vinanda hivi vitanipigia makelele, nataka nikuelekeze mambo ya kufanya. Akazuiliwa kula vinanda visiletwe. Lakini anasema na usingizi wake ukampa. Ina maana, na hapa anasema mwanzoni anasema akaenda nyumbani mwake akakesha usiku kucha na usingizi ulimpa. Mungu alikuwa anamuongoza kufunga katika mwili, lakini kipengele cha usingizi tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao Mungu anaweza akawaelekeza kufunga usiku.
Maanake unaingia tu ile jioni, labda umejiandaa kabisa ndio unaenda kulala, Mungu anakuambia sasa hivi funga. Hakuna cha usingizi wala nini. Na ndio maana wengine Mungu anaweza akakuacha labda ukalala masaa kadhaa, afu anakuamsha. Unalazimisha kulala. Fumba na macho, ng'ang'aniza kabisa hivi usingizi hauji. Kwa sababu kuna tofauti ya kulala na kusinzia, si ndio? Ehe, kuna tofauti ya kulala na kusinzia. Sasa unalazimisha vile, ukishaona usingizi hauji kwa namna hiyo, jua Mungu anakuelekeza kufunga wakati huu. Sasa uanze kujiuliza, je, Mungu ananiongoza nifunge kwa namna ipi? Niombe au niimbe au nisome Biblia au niandike au kuna kitu gani Mungu anataka nifanye kwa maelekezo haya? Ukishagundua namna hiyo, rudi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nakwambia funga katika misingi ya Agano Jipya, kwa sababu wengi ukishaenda namna hiyo unaweza ukaelekezwa maelekezo ya kufunga alafu ukakataa. Na hapa kwenye kufunga nafsi, mwili na roho, unaweza Mungu akakuelekeza ufunge kimoja tu. Lakini pia Mungu anaweza akakuelekeza ufunge viwili au vyote vitatu kwa pamoja, kutegemea na mazingira ambayo unayo. Kwa hiyo usije ukakataa ukasema Mungu anakuelekeza saa 6, umeshakunywa na chai asubuhi. Funga. Ah, we Mungu, mimi nimeshakunywa chai, nitafunga kesho. Usimpangie Mungu. Mungu ndo anajua kesho yako ilivyo. Anajua baada yake hapo saa 8 kitatokea nini. Kwa anakulazimisha kufunga kwa sababu anajua katika ulimwengu wa roho kuna jambo mbele linaweza kutokea. Sasa ili nipate uhalali na kibali cha kutenda au cha kubadilisha hali iliyoko, lazima upate nafasi wewe ufunge kwenye haya masaa niliyokupatia, alafu mimi ndo nibadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama umeelewa hii kidogo, angalau hizi tatu, naomba tupungiane mikono namna hiyo. Kwa sababu ukishagundua namna hiyo unaanza kuwa makini. Ukiambiwa maombi ya kufunga unaanza kuelewa maana yake nini. Ungeniuliza mimi kitu bora kuliko vyote kufunga, ningekwambia kufunga roho ni bora kuliko zote. Kwa sababu kufunga roho si unakuwa chini ya Roho Mtakatifu. Alafu Roho Mtakatifu ndo anakuongoza. Haya, funga hiki, fanya hiki, fanya hiki, nenda hapa, hapa usiende, hiki ongea, hiki usiongee, fanya hiki, hiki usifanye. Itakuwa rahisi kuliko ukabaki. Ndio maana nikakwambia ufunge katika Agano Jipya, kwa sababu Agano Jipya haliangalii kwamba umeacha nini kula au umeacha nini kwa nje huko. Hatushughuliki. Na ndio maana Yesu akasifika mahali akasema, kwanza unapotaka kufunga jipake mafuta vizuri kabisa, uwe unapendeza, uwe vizuri, akimaanisha kwamba anzia rohoni kule. Ndio maana akasema nenda kwenye chumba chako cha siri. Wasomaji wa Biblia mnafahamu azungumzia habari ya chumba kwa maana ya jengo, anazungumzia moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Anzia kule moyoni. Ukishaanzia kule moyoni, yani huku kwa nje huko, hata mwili ukijifanya sijui umeshiba sana, utafanya unachokitaka. Mwili sijui umefanyaje, utafanya kile Mungu anachokuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini usisahau katika habari ya kufunga kwa misingi ya Agano Jipya, Agano Jipya lina mdhamini tofauti na Agano la Kale. Agano la Kale lilikuwa halina mdhamini kabisa, lakini Agano Jipya lina mdhamini ambaye ni Yesu. Na ukisoma kwenye maandiko hasa sasa kwenye hii mistari ambayo nimekupitisha, hasa kule kwenye Ufunuo, anasema yeye ndiye aliyeshinda ili apate kukifungua hicho kitabu. Maana yake maombi yako hayafunguliwi na yeyote. Hata kama malaika anasafiri kuyapeleka mahali, kuyafikisha huko mbinguni, hayawezi kufunguliwa na mtu akachungulia akasema huyu mtu ameombaje, au wakati fulani majibu yanavyorudi achunguliwe au kwamba huyu mtu amejibiwaje. Majibu yako na maombi yako yanaenda moja kwa moja kwa Mungu, na kama ni majibu yanatoka moja kwa moja kwa Mungu kwa ajili yako. Na Agano Jipya linamdhamini. Wewe unajua kabisa Yesu amekaa katika kiti cha enzi kuniombea. Kwa hiyo ninapoomba hapa ninaungana na Yesu kuomba au kujiombea mimi mwenyewe. Yesu ananiombea ndio, lakini siishii mimi. Nilikuwa nafuatilia hii tafsiri alivyosema Yesu yu hai milele ili awaombee. Nikawa na tafuta tafsiri zake kwenye Biblia. Wametumia neno kwenye Biblia ya Kiingereza wametumia intercession. Intercession yani ile kufanya kwa niaba ya. Lakini anaposema anafanya kwa niaba yako, wewe unakuwa wapi? Unalala tu yeye anaomba? Lazima usimame na wewe. Tafsiri zingine za Biblia inasema unafanya kwa kuunga mkono. Yaani yeye yupo kwa ajili ya kuunga mkono maombi tunayoyaomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda mbali zaidi, kwa mfano unaposoma kitabu cha Ufunuo, utagundua unaponyamaza wewe kuomba, hata mbinguni kuna nyamaza hivyo hivyo. Ukianza kuomba wewe na mbinguni kuna changamka hivyo hivyo, kwa sababu malaika kila muda ripoti, tumeleta maombi ya fulani, ripoti tumeleta maombi ya fulani. Na kwenye ulimwengu wa roho unapookoka tu mkwa Mungu wakati huo huo anakupatia cheo cha ukuhani, na anajua kabisa kadri unavyozidi kukua anakuongezea nyota, kadri unavyozidi kukua anakuongezea nyota, kadri unavyozidi kuongezeka kuwa bora katika wokovu anakuongezea. Kwa ulimwengu wa roho unajua, wa giza unajua, na ulimwengu wa nuru unajua. Sasa wewe ujitambue kwamba wewe, mimi ni askari wa Bwana, sitaki kulala, sitaki kusinzia.
Sitakiwi kuwa mnyonge. Napoingia katika maombi, kama ni vita ya kubomoa na bomoa kweli, kama ni vita ya kuharibu na haribu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiende kinyonge, usiende katika namna ya unyonge ukadhani kuna vitu vingine usibembelezage. Hata sio havihusiani na kubembeleza. Yeremia alichoambiwa, nimekuumba ili kubomoa, kuharibu, kuangamiza na kufanya hayo yote. Kwa namna hiyo wewe ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Jiseme mwenyewe, mimi ni kuhani.
Mimi ni kuhani.
Heshimu makuhani wenzako, uwaombee, watunze. Kubwa zaidi, kazi mojawapo ya kuhani ni kupata nafasi ya kuwa mwombaji. Hilo usisahau. Yesu anakuombea ndio, lakini wewe mwenyewe endelea kujiombea ukiunganisha maombi yako na Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame.